Hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisho Witi. Siasa za ubabe kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua zinazidi kuchacha kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua ambaye amekita kambi katika kaunti ya Meru ameendeleza cheche zake dhidi ya serikali, akiendeleza mikakati ya kutia butu ushawishi wa Rais William Ruto katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kanisa la AIPCA St Mary's eneo la Ruiri, Buuri, kaunti ya Meru ilikuwa mwenyeji wa wandani wa chama cha DCP wakiongozwa na kinara wao Rigathi Gachagua, ambako makombora ya kisiasa yalifyatuliwa. Rigathi Gachagua kwa meno ya juu akimshambulia Rais William Ruto ambaye Jumamosi alikuwa katika eneo hilo kuendeleza msukumo wake wa siasa za mwaka 2027.
William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho, na hawezi ona aibu, na ni Wameru wanaambia ati yeye ni Mumeru.
Gachagua amekuwa na msukumo kushikilia siasa za Mlima Kenya, akiendeleza shinikizo dhidi ya uongozi na uungwaji wa Rais William Ruto na wafuasi wake katika eneo hilo. Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu uliopita kwa kiwango kikubwa aliungwa mkono na eneo la Mlima Kenya, ila tofauti kati yake na Gachagua inatishia kusambaratisha nafasi yake kisiasa katika eneo hilo.
I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good.
Licha ya kumng'atua Gachagua mamlakani kisha kumteua Profesa Kithure Kindiki kama mrithi wake, Rais Ruto alitumai kusalia na ufuasi wa kisiasa katika eneo hilo. Hata hivyo, serikali imekuwa ikikabiliwa na upinzani unaotishia kuzima ari ya chama tawala katika eneo la Mlima Kenya.
The problem, William Ruto, wewe umefanya ni kusaliti sisi. You have betrayed us. You have caused us a lot of pain because whatever you told us that you do for the Meru people and the Ngema people, you have not done.
Ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe. So Kindiki, stop being used. Unatumiwa vibaya.
Gachagua sasa kwenye azma yake kurai uungwaji katika maeneo mengine nje ya jimbo la Mlimani, anatarajiwa kuzuru kaunti za Kisii, duru zikiarifu kuwa hatua zimepigwa kwenye mikakati ya kubuni muungano utakaojumuisha aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i ambaye alirejea nchini Alhamisi wiki jana. Jeff Kirui, KTN.
Na tusalie katika masuala ya siasa, mtazamaji.